Mimi kama mtoto wa Tanzania na Afrika pia naenda kuwakilisha watoto wangu vyema kwa njia mbalimbali kama kuwasilisha shida zote ambazo watoto wa Afrika wanazipitia kama kutokupata familia, malezi bora familia, kupata upendo, kupata amani na pia kupata elimu. Tunaona katika changamoto nyingi za Afrika watoto kuna ubaguzi wa kijinsia, kuna ubaguzi wa rangi katika kupata elimu na afya pia, kwamba watoto wa kike huwa wanapelekwa kuozeshwa baada ya kupata elimu na pia watoto wa kiume wanapelekwa kufanya kazi baada ya kupata elimu. Kwa hiyo kama mimi mtoto wa Tanzania nitaenda kuwakilisha vyema watoto wa Tanzania wenzangu katika mkutano huo.
Nitaenda kusema kuhusu changamoto, haki, mahitaji na kila kitu ambacho kinamhusu mtoto, kutokana na kwamba mtoto yeye ndo anaibeba kesho yake ndani yake, yeye ndo anayetembea na ile future. Kusema kwamba ukisema umpe mtu mzima hiyo nafasi ya kwenda kujadili mambo ya watoto, hatakuwa na uwezo wa kuelezea kama mtoto atakapompa nafasi yake, kwa sababu mtoto ana roho safi, mtoto anaweza kuelezea kile kitu ambacho kinamsibu.
Mkutano huu utakuwa ni mkutano wa siku 9 utakaoshirikisha watoto wote duniani, lakini ni watoto wachache watakaopata nafasi hiyo, kwani ni mkutano ambao utawashirikisha watoto 200 kutoka dunia nzima. Sisi kwa bahati nzuri tumebahatika kupata nafasi ya kwenda na watoto 16 na stafu au walimu watatu. Katika mkutano huo tunatarajia watoto kwenda kushare au kushiriki na wenzao katika masuala ya msingi ya watoto duniani, ikiwemo masuala ya haki zao.
Ninyi ndio mnaenda kuwa taswira ya Tanzania, na si taswira ya Tanzania tu, mnaenda kuwa taswira ya watoto wa Afrika Mashariki. Sio Afrika Mashariki tu, mnaenda kuwa taswira ya watoto wa Afrika. Kwa hiyo ninatamani sana mparticipate vizuri. Kutakuwa kuna majadiliano mbalimbali na uhakika mko vizuri. Naomba mjiamini, muwe mna confidence ya kuweza kuparticipate. Unajua tunaweka makongamano mbalimbali au mikutano mbalimbali, tunaweka malengo ya miaka 30 ijayo, malengo ya miaka 50 ijayo. Ukitaka kuangalia kwa umri wetu ukute tukiweka malengo ya miaka 50 ijayo kama dunia, sisi hatutakuwepo. Nyie ndio mtakao kuwepo, watoto wazuri mtakuwa enzi hizo ndio mko watu wazima kama sisi, ndio mtakao kuwa mna implement hayo malengo tunayoyaweka. Kwa hiyo na uhakika mkutano huu utawajengea uwezo mkubwa sana wa ninyi kuweza kujitambua.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.